Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana, naitwa Mchungaji Kinyanjui Peter na ninashukuru sana mara tena kualika watoto kwenye ibada yetu ya siku ya leo. Naamini ya kwamba Mungu anaenda kunena pamoja nasi, na tumekuwa tukinena habari ya nguvu za msalaba, na nimekuwa nikisema kuhusu nguvu ya msalaba ya kwamba Yesu alitufia katika msalaba na tumepata ushindi mkubwa kutokana na msalaba huo. Na hivyo nimeunganika pamoja nanyi mara tena kueleza kuhusu nguvu hizo ambazo zilizopatikana na ushindi mkubwa baada ya Yesu kufa. Maana baada ya Yesu kufa hakubakia kukaa kwenye msalaba. Siku ya tatu Biblia inasema ya kwamba akafufuka na hayuko tena katika kaburi, yeye yuko hai. Hivyo aliweza kushinda mpaka mauti. Na hii ina maana ya kwamba tunapoamini katika nguvu hizo zilizofanya Yesu, licha ya kwamba alikuwa na kilio na uchungu mwingi katika msalaba, Yesu alitoka katika msalaba, na ya kwamba baada hata ya kuzikwa siku ya tatu akafufuka na yuko hai. Na hivyo tunaamini ya kwamba sisi kama Wakristo tunapokimbilia katika msalaba kuna ushindi mkubwa. Na hivyo nataka niseme hivi, the cross of Jesus is a magnetic force that draw people to him. Nataka kusema ya kwamba uwezo ama msalaba wa Yesu ni nguvu kama vile za magnet. Najua ya kwamba watoto mnajua magnet. Na hivyo wakati magnet unapoipeleka katika maybe chuma, unaona ya kwamba ina attract ile chuma, inataka tu kushikamana nayo. Na hivyo tunapoamini katika msalaba wa Yesu inakuwa ni kama force fulani inayotuleta katika uwezo wa Mungu. Na uwezo huu ndio unatusaidia sisi tuliomwamini Yesu, ndio unaotusaidia kama watoto tukiwa kule nyumbani, na tunaishi maisha haya tukiamini ya kwamba tuna Yesu ambaye aliyetufia, na tunaamini ya kwamba siku moja tutakutana pamoja na yeye. Tunapodumisha imani na tunapoendelea kuandaa mavazi yetu na kuyatayarisha, ni kwa sababu ya siku ya harusi ya mwana kondoo. Kuna maisha mengine baada ya haya. Na hivyo baada ya haya tunapojua ya kwamba kuna nguvu katika msalaba, ni vizuri kujiattach ama ni vizuri kuhusiana na msalaba. Tukubali kushikamana na msalaba huu wa Yesu, ili siku moja mahali Yesu atakapokuwa tuweze kuwa mahali pale katika jina la Yesu. Na hivyo wewe mtoto unayenisikiliza ukiwa nyumbani, wakati mwingine kuna nguvu zingine tumefikiria kuhusu kimawazo yetu, na umefikiria maybe kuhusu nguvu zingine. Kuna nguvu ambazo tunasikia, nguvu za waganga, kuna nguvu zingine unaambiwa ukitafuna hii, kuna nguvu zingine za mila na desturi zetu ambazo tunaambiwa ya kwamba zinaweza kutusaidia. Lakini kuna nguvu tu moja ambayo ina uwezo, na nguvu hii inatokana na msalaba mahali Yesu alipoangikwa. Ninaendelea kuinsist kuhusu nguvu za msalaba, maana hii ndiyo kilele ya waumini wote, ya kwamba tuna Yesu aliyemwaga damu. Kumbuka kabla ya kifo cha Yesu ilitakiwa ya kwamba kila Jumapili mtu akuje na jiwa, wengine wangelikuja na mwana kondoo kanisani. Na baada ya kuja na jiwa na kuja na mwana kondoo kanisani, angelichinjwa na kumwaga damu. Na hii ndio watu wanaitaga atonement. Na atonement ni kusema ya kwamba haingeweza kuondoa dhambi, lakini kile kitu dhabihu ya mbuzi ama damu ya mbuzi na jiwa na zile zingine zilichinjwa zilifanya ni ya kwamba ilikuwa ni kifuniko tu ya kufunika dhambi. Lakini Yesu alipokuja akasema yote yamekwisha. Na hivyo nguvu ambazo tuko nazo, hatutakiwi leo kumchinja mwanakondoo, hatutakiwi leo kumchinja jiwa. Tunatakiwa tu kuamini katika nguvu za msalaba, na tunapoamini katika nguvu hizi zinashinda nguvu zingine zote ambazo tunazozitumainia. Na hivyo ndiposa ninasema ya kwamba nguvu ama msalaba wa Yesu mahali ambapo aliposulubishwa, ninasema ni kama ile force ya magnet ambayo inayotuleta karibu na Yesu. Tunapoamini kwenye neno lake, anakuwa mshauri wetu wa karibu, na kila siku tunapoliitia jina lake tunakuwa na nguvu za kuendelea siku baada ya siku. Si kwamba hatugonjeki, si kwamba hatuumii katika mambo tunayokutana nayo, si kwamba hatuna marafiki wanaotuchukia, si kwamba hatuna watu ambao hawatupendi. Watu hawa wote tunakaa katika environment ambayo hatupendezi, Ambayo wakati mwingine tunachukiwa, wengine watoto tunaishi na garden wetu, na wengine maybe tumekuwa na challenges nyingi, lakini neno la Mungu linasema katika msalaba kuna nguvu. Tunapoamini katika msalaba kuna nguvu na uwezo mkubwa tunapoliamini neno la Bwana. Kuna watu walioliamini neno la Bwana katika maandiko, na Biblia inaonyesha ushindi mkubwa walipoendelea kumwamini Mungu. Jambo la pili nataka niseme ya kwamba katika dunia kuna mambo mengi ambayo yanaweza kubadilisha mawazo ya mwanadamu, lakini hakuna kitu katika dunia kinginecho chochote kiwezacho kubadilisha moyo wa mwanadamu. Ni damu tu ya Yesu inayoweza kubadilisha moyo wa mwanadamu. Mawazo yanaweza kubadilika, hali zingine zinaweza kubadilika, lakini awezaye kubadilisha moyo ni Mungu aliyetuumba. Tunapoliamini katika neno lake, anakuwa na hali ya kutubadilisha na kubadilisha maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Maybe umekuwa ukijiuliza maswali, nitafanyaje kwa sababu napitia katika mambo magumu? Nimekutana na wengine watoto wanasema mimi sipendwi, mimi napitia katika mambo magumu katika jamii. Maybe ulienda kwa shosho mambo yakawa ni magumu, umekosa mtu wa kupatia wewe bega ulilie mahali pale. Lakini leo ninaleta tumaini kwako wewe kama mtoto ya kwamba tuna Yesu aliyeangikwa msalabani, na Yesu huyu aliyeangikwa katika msalaba ametuletea matumaini tena. Na ndiposa ninasema katika yeye kuna nguvu zinazotuvuta tunapomwalika katika maisha yetu. Tunapomwalika katika maisha yetu, hatutaogopa yanayotupata, maana tuko na yeye ni muweza wa yote tunayemtumainia na kumpenda katika jina la Yesu Kristo. Hivyo mtoto unayenisikiliza ukiwa nyumbani, lisikie hili, kuna nguvu zingine zinazopita nguvu za waganga, zinazopita nguvu za shosho wetu. Tunazo nguvu zinazopita nguvu za mambo ambayo tunaojua, nazo nguvu hizo zilipatikana katika msalaba. Yesu alipolia akasema, Eloi Eloi lama sabakithani, yote yamekwisha. Na hivyo tunapoliamini neno hili tunakuwa na matumaini mapya katika jina la Yesu Kristo. Hivyo katika msalaba mahali Yesu ameangikwa, hapo ndipo ambapo tunapozungumzia na tumepata nguvu mpya na tumepata matumaini, tumepata neno la kweli, tumepata neno la kuendelea. Ni kwa sababu tuko na yeye aliye na uwezo juu ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Mbele yangu hapa katika jagi hii nimeashika maji, na maji haya ni masafi. Ukiangalia ni maji masafi yaliyo katika hii jaa, lakini tazama ya kwamba licha ya kwamba maji haya yako kwenye hii jaa ni masafi yakionekana, na ninataka kuchukua maji haya niyalinganishe na maisha yetu. Wakati ambapo tulikuwa hatujatenda dhambi, maisha yetu tulikuwa wasafi jinsi hii, lakini kitu kilifanyika, na kile kitu kilichofanyika ni kwamba kwa sababu Ibilisi anatuwazia mawazo mabaya, kile kitu kilifanyika ni kwamba aliweza kuchafua maisha yetu. Akatuambia tunene uongo, akatuambia wakati mwingine tudanganye, akatueleza mambo haya na mengine. Tulikuwa hatuibi tukaiba vitu, tulikuwa hatuchukii tukaanza kuwa na kuchukia, tulikuwa tunawapenda watu tukaanza kuwa hatuwapendi sasa, tulikuwa hatuchukui vitu ya wazazi tunachukua. Na mwisho wake unapoangalia maji haya yamekwisha chafuka, maisha yetu yakachafuka. Na baada ya maisha yetu kuchafuka, tukawa hatuna uhusiano mwingine tena na Mungu. Na hivyo kile kitu tunachokihitaji ili maisha yetu yawe safi, tunahitaji nguvu zingine ili maisha yetu yaweze kuwa safi. Maana yalikuwa ni masafi na sasa yamekwisha chafuka. Tutafanya nini matumaini yetu yarudi tena? Wewe mtoto utafanya nini urejee tena kwenye barabara? Ulikuwa hauendi katika video, ulikuwa hauingii na haukuli kubea, ulikuwa haudanganyi, ulikuwa mtoto mzuri, ulikuwa mtoto asiyejua kuficha mambo, ulikuwa mtoto anayenena kwa uwazi, Ulikuwa mtoto ambaye haukuchukia wazazi wako kwa ajili walikuadhibu, lakini ulisema uliadhibiwa kwa kweli. Ulikuwa mtoto ambaye ulimpenda Mungu. Ni nini kilichofanyika ya kwamba leo hauendi katika nyumba ya Mungu? Ni nini kilichotendeka ya kwamba matumaini yamekosa sasa kwako? Ni nini kilichofanyika Jumapili inapofika? Hebu kumbuka Jumapili zimepita kadhaa, maybe kabla ya ugonjwa, maybe kuingia katika ulimwengu, mzazi alikuwa mshaenda kanisani na ukasema, oh, leo nimechoka, nilienda shule tangu Monday, hata jana Jumamosi nilienda, wacha nilale kidogo. Hii ni dhihirisho haukumpenda Mungu. Ni nini kilichofanyika? Wakati mambo mabaya yanapoingia katika maisha, yanachafua kilicho kizuri, na tunapochafuliwa ndani yetu tunakosa matumaini. Lakini leo ninanena nguvu za msalaba na jinsi Mungu hutenda pamoja nasi. Sasa nizungumze ninene hapa kwenye mkono wangu nimeushika msalaba, na huu msalaba nilioushika ni msalaba huu nilioushika ni msalaba ambao nataka kulinganisha na niseme msalaba huu unaweza kuwa msalaba kama ambao Yesu aliyosulubishwa. Na ninataka nilete matumaini katika maisha yako, nikueleze maisha yanaweza kuwa yameharibika, na msalaba huu Yesu aliangikwa katika msalaba huu atuletee matumaini, atuletee urejesho tena, atuletee kuendelea tena katika jina la Yesu. Tulikuwa mambo yametufunga, mambo yalikuwa yametuumiza, tulikuwa tunaonekana ya kwamba tumefika mwisho, lakini wakati Yesu anapoingia katika maisha ya mtu, kile kitu huanza kufanya ni kwamba yeye, kwa sababu ni mwingi wa rehema na neema, kile kitu Yesu huanza kufanya ni kwamba anaanza kubadilisha maisha yetu, anaanza kutubadilisha polepole, anaanza kutuchange polepole, anaanza kubadilisha maisha yetu, anaanza kutubadilisha polepole, na mwisho wake kinachofanyika ni kwamba ni kwa sababu ameingia ndani yetu, maisha yaliyokuwa yameharibika, maisha ambayo yalikuwa hayana matumaini, maisha ambayo tulikuwa tunaonekana tumefika mwisho, maisha yetu yanarejea tena, na baada ya kurejea tena yanakuwa safi. Ni kwa sababu tumemruhusu Yesu aliyeangikwa katika msalaba kuingia ndani yetu, na kile kitu kinachofanyika ni kwamba maisha yetu yana change, maisha yetu yanabadilika, maisha yetu yanakuwa na matumaini katika jina la Yesu Kristo. Wewe mtoto unayenitazama, yawezekana maisha yako yalikuwa yameharibika, maisha yako yalikuwa ni mabaya, maisha yako yalikuwa yamechafuka, maisha yako yalikuwa na mambo mabaya ndani, maisha yako yalikuwa yanaonekana hakuna matumaini. Lakini unapomruhusu Yesu na kuziruhusu nguvu za Yesu ndani yako, unakuwa na matumaini mapya katika jina la Yesu Kristo. Jambo lingine ambalo nataka ninene niseme ni kwamba msalaba wa Yesu ulituletea nguvu za kuset us free. Maybe umekuwa umefungwa na kila siku, hata ukiwa katika nyumba, ukiwa umelala kwa kitanda, unaota ndoto na unalala unaota na waliokufa, unakuwa na mambo mengi yanayokusumbua. Lakini msalaba wa Yesu umetuset free, umetuweka huru, na waliowekwa huru na Bwana tumekuwa huru kweli kweli. Neno la Mungu linanena kwenye kitabu cha Warumi, neno la Mungu linasema Warumi 5 mstari wa 9, neno la Mungu linanena linasema, basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Tukihesabiwa haki kwa damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Tukiisha kuhesabiwa haki, kuhesabiwa haki ni kusema tunahesabiwa tumekwisha kuwa watakatifu, tumekwisha kuwa wasio na dhambi pasipo kulipa gharama yoyote. Ni kwa kukubali tu kuamini katika msalaba tunahesabiwa tumeifia dhambi yetu, lakini hatuje kufa ni kupatiana maisha yetu kwa Yesu. Ni kwa sababu tuna matumaini. Kuna nguvu katika msalaba, kuna nguvu katika msalaba. Tunapoliamini neno la Bwana Tunakuwa na matumaini kwa jina la Yesu. Wewe mtoto uliye nyumbani, umeumia na kuteseka, umeshindwa nitafanya nini, umeshindwa nitatenda jambo gani? Nina neno leo kwako. Amini katika msalaba mahali Yesu aliposulubiwa, na utapata matumaini tena katika jina la Yesu Kristo. Naamini ya kwamba neno la Mungu ni kweli, na tunapoamini katika msalaba mahali Yesu aliposulubishwa, tunakuwa na matumaini mapya katika jina la Yesu Kristo. Unasikia mahali popote unaponitazama, naamini ya kwamba unanipata kwenye mitandao, na pengine maisha yako yamekuwa yameharibika, umeshindwa nitafanya nini, lakini nataka nikualike kwenye huyu Yesu, mahali ambapo kwenye msalaba wake aliposulubishwa, na kuna nguvu zinazotuvuta, na nguvu hizi zinazotuvuta zinatuleta katika uwepo wake. Tunaenenda pamoja naye, tunasonga mbele pamoja naye, hatutaaibika tukiamini neno hili. Daudi anasema, tangu nilipokuwa mdogo sijawahi kuona mwenye haki Mungu akiwa amemwachilia. Inawezekana wewe kuwa mdogo, na Daudi katika uzee anatoa ushuhuda, hajawahi kuona Mungu akimuacha. Hata wewe Mungu hatakuacha unapoliamini neno lake katika jina la Yesu Kristo. Naamini neno hili la Mungu, tungependa tuhesabiwe haki kupitia kwa damu yake, tuepukane kutokana na ghadhabu ya milele kwa jina la Yesu. Amen. Maybe umefika mwisho, unaona hali ni kana kwamba si kawaida, lakini kuna neno la matumaini. Inamisha uso wako niombe pamoja naye. Yesu, ninakubariki na damu yako ina uwezo na nguvu kwa ajili ya kutuokoa na kutuinua. Nashukuru kwa sababu ya mtoto huyu anayenisikia. Bwana, nikikuuliza alete haja zake zote kwenye msalaba huu wenye nguvu, na Yesu utamsaidia na kumuokoa. Neema yako imtoshe, fadhili zako ziwe juu yake, umneemishe kwa neema ya pekee, umbariki kwa sababu wewe ni Mungu. Mpe maisha mapya ya kuendelea na kusonga mbele. Kwa Yesu Kristo naomba na hata nikushukuru. Amen.
Jesus, shine. Fill this land with the Father's